Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Mustakabali wa plastiki, watengenezaji 30 wakubwa zaidi duniani wamechanga dola bilioni 1.5. Kulikoni? Baadaye, thamani yako ni ipi? Tunakupa vidokezo vya jinsi ya kujadiliana na kufikia kima cha mshahara. Kisha ni vipi takataka zinavyobadilishwa na kuwa fedha Tanzania? Usibanduke. Kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, hujambo popote ulipo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kando na kuwa mandhari nzuri na rasilimali asilia zinazowavutia wengi, miji mingi barani Afrika ina mazingira machafu na takataka zinazotapakaa kila mahali. Tatizo kuu likiwa mifuko ya plastiki inayoziba mabomba ya maji taka. Tatizo hili ni kubwa mno barani kiasi cha kuwa limewavutia makampuni makubwa 30 ulimwenguni yanayotengeneza kiwango kikubwa cha plastiki kuungana katika kutatua kero la mazingira machafu barani Afrika. Miongoni mwa kampuni hizo ni Shell Chemical, Dow Chemicals pamoja na kampuni ya Procter and Gamble. Kampeni hiyo chini ya muungano wa Ondoa Taka tayari imekusanya fedha zilizotolewa na makampuni husika kufikia jumla ya dola bilioni 1.5, fedha zitakazotumiwa kusafisha fuke za bahari barani Afrika. Iwapo hilo litaafikiwa, huenda ikawa afueni sio tu kwa miji bali pia kwa viumbe vingi vya majini. Sasa kando na kuondoa taka hizo, unaweza kufanya kuwa kitega uchumi. Sasa barobaro huyu aliyeko nyuma yangu kutoka Kenya aligeuza champali 20,000 na kuziunganisha kuwa mashua. Sasa taka ina uwezo mkubwa wa kubadilishwa na kuwa biashara yenye tija. Mwanahabari wa BBC Tulanana Bohela amekuwa akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara Tanzania ambao wanajipatia riziki kutokana na taka.
Katika mwongo mmoja uliopita, jiji la Dar es Salaam liliorodheshwa kuwa liko katika namba 12 kati ya miji chafu zaidi duniani na jarida la Forbes.
Allen na Esther Kimambo ni wanaharakati wa mazingira na wajasiriamali, pia wakiwa ndo waanzilishi wa kampuni ya Zaidi Enterprises.
Hii ambayo ni tunafanya iko na value. Kwa mfano, kwa muda ya miezi 7 nikizungumzia yale mauzo tu, ile sales unakuta inaenda mpaka milioni 300, 400 inaenda. Yani ile ni zile sales. Kwa hiyo mapato yapo kwenye industry. Issue tu ni kuhakikisha kwamba una control hizi operating cost na kuelimisha watu waweze kuhifadhi taka zao vizuri ili ziwe kwa gharama, usipate kwa gharama ambayo ni nzuri.
Sasa kutana na Jennifer Kaina mwenye umri wa miaka 54. Jennifer kwa kipindi cha miaka 6 amekuwa akifanya biashara ya ukusanyaji taka, kuendesha familia yake na kusaidia elimu ya watoto wake.
Mi biashara yangu naiendesha kwa kupata riziki ya kila siku, kiasi kwamba kuna watoto mwingine kati ya watoto ameenda chuo, alikuwa amekosa mkopo, lakini kwa biashara hii ndio chuo inamlipia.
Sasa tumsikie mtaalam Ana Lerocha kutoka Nipe Fagio, taasisi isiyo ya serikali inayokusudia kuwawezesha wananchi kuleta mabadiliko na kugeuza Dar es Salaam kuwa mji endelevu.
Chupa za plastiki kuna aina tofauti tofauti. Hapa ni PET, inawezekana kurecycle, inawezekana kuuza, sawa, unaweza kukusanya. Lakini ukichukua chupa yenye rangi kama hii, huwezi kurecycle Tanzania, haiwezekani kabisa, kwa sababu ni mashini tofauti, ni mfumo tofauti, na hatuzalishi chupa za kutosha kwa ajili ya kutengeneza soko. Hizi unaweza kutumia kwa kufanya upcycling. Labda unataka kutengeneza maua au hata eleni, sawa. Lakini hizi unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya recycling, kupeleka viwandani.
Takataka hizo. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo takriban wizara 5 zimeanza kufanya kazi katika mji mpya mkuu wa Burundi wa Gitega kutokana na tangazo lililotolewa mwishoni mwa mwaka jana kuwa serikali ingehamisha huduma zake. Gitega umekuwa mji mkuu wa utawala huku Bujumbura ikisalia kama mji mkuu wa kiuchumi.
Kwingineko, Zimbabwe imerejelea tena mtandaoni. Imerejea kumradhi mtandaoni. Serikali ilikuwa imefunga mtandao kwa zaidi ya saa 24 kutokana na mgomo uliofanyika kote nchini kuhusiana na kudorora kwa uchumi. Taifa hilo sasa ni la tatu barani Afrika kufunga mtandao mwaka huu. Ikiwa imesalia chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa urais kufanyika Nigeria, mgombea mkuu wa upinzani Atiku Abubakar amesema atamfuta kazi gavana wa benki kuu ya nchi hiyo iwapo atashinda. Akizungumza na runinga Bloomberg, Atiku pia alisema ataruhusu soko la fedha za kigeni kuweka bei ya sarafu ya Naira ili kuimarisha uwekezaji. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Tunauliza thamani yako ni ipi? Tunaangalia namna waajiriwa na waajiri wanavyofikia mjadala wa kuhusu mshahara. Kwa sasa tuzungumzie jambo ambalo labda limewahi kukutokea. Uko katika usaili wa kutafuta kazi. Kila kitu kinakuendea sambamba hadi pale unapoulizwa unatarajia mshahara wa kiasi gani? Unadhani utasema kiasi gani? Je, utakachosema ni kiasi kikubwa au kingi? Watu katika mtandao wa Twitter walikuwa na maoni kama haya. Sasa mwingine anasema matarajio ya mtu kuhusu mshahara ndio swali gumu na baya zaidi ulimwenguni, kwa sababu anaweza kusema kiwango kidogo, kwa hiyo thamani yake ni ndogo, ama akose kazi kwa kutaja fedha nyingi. Je, usipopata mshahara unaotaka utakataa nafasi hiyo ya ajira? Sasa huyo ni mmoja tu. Mwingine hapa anasema, je, wajua 26% ya nafasi za ajira hukataliwa kwa sababu mshahara uliotolewa ulikuwa mdogo sana jinsi ulivyotarajia. Wengine hata hawajui thamani yao ya mshahara ni ipi. Kenneth alitafuta jibu katika mtandao wa kijamii alipouliza ni mshahara gani sahihi ambao unafaa kwa mwanafunzi aliye mwaka wa tatu katika masomo ya sayansi ya uongozi ambaye hana uzoefu wowote. Hili ni swali zuri. Ni njia gani ambayo mtu anapaswa kuitumia ili kufahamu thamani yake? Tuliuliza baadhi ya watu kuhusu jinsi wanavyodhani wanafaa kulipwa, na hii hapa kauli yao.
Mtu anapofanya uwekezaji katika elimu, anaangalia mahitaji, atakula kiasi gani, atakunywa maji kiasi gani, atasafiri kiasi gani mpaka kufika kazini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo inabidi uviangalie na upate na nakisi ambayo inaweza kubaki kwa ajili ya itakutokea tatizo lolote kwa ajili ya tahadhari. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia. Na kwa mimi baada ya kufanya hivi vyote nadhani isishuke chini ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania.
Kwa maisha sasa hivi kwa nchi kama Tanzania na uchumi jinsi ulivyo, mshahara wa kawaida kabisa wa mtu ambao anaweza akajikimu kwenye mahitaji yake ya kawaida pengine ni kuanzia labda shilingi 500,000 ama 600,000. Hiyo nazungumzia kwa maisha ya kawaida kutokana na hali ya uchumi jinsi ilivyo na maisha ya kawaida ya watu ambao wanaishi mtaani, lakini inategemea pia aina ya kazi ambayo wewe unafanya kwa wakati huo ambao inagharimu mshahara wa kiasi gani.
Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wametupa mawazo yao kuhusu mada hii. Ifuatayo ni njuga zao.
Inategemea ndio, lakini kwa mtazamo wangu ni ubora wa utendaji kazi wangu na pia vile vile masomo nilionayo. Kwa hiyo na inategemea pia vile vile uwezo wa kampuni yenyewe kuweza kunikabidhi ama kulipa kutegemea na ubora ama uwezo pia vile vile walionao kikazi.
Kwa sababu umeshaonyesha this is what I'm willing to do, the number of responsibilities I'm willing to take on. Alafu unaangalia hiyo data ambayo iko huko nje. Ukivileta hivyo pamoja, unaweza sasa ukasema mimi thamani yangu ni hii na nataka kulipwa kiasi fulani kwa sababu this is the value ambayo ninailetea kampuni.
Ni muhimu tu kujua ama kujiuliza ni je, umehitimu ama hujahitimu, una shahada ama hauna shahada, ni uzoefu gani unaleta katika kampuni na ni miaka ngapi ambayo umeweza kufanya kazi. Kwa kujua haya utaweza kujidhamini na kujua ni nini hasa unaleta katika ile kampuni.
Kwa sasa najumuika na mshauri wa masuala haya Faith Kabiru atusaidie kufahamu haya. Labda ni lazima mtu ajue thamani yake kabla ya kwenda katika mahojiano ya kuweza kujua mshahara, mambo kama hayo.
Ni vizuri kuwa wewe mwenyewe ujielewe dhamani yako na dhamini yako kamili. Na ni vizuri tuanze na kusema kuwa kama hujui, tutakupatia dhamani. Kama wewe mwenyewe hujui dhamani yako, basi tutakupatia dhamani. Na ukiangalia kwa makampuni kuna zile grades. Kuwa tunasema ukiingia uko na shahada ya kwanza, umefanya kazi miaka 3 ama miaka 10, tutakulipa kiwango hii. Kumaanisha tumeshakupatia dhamani. Lakini wewe mwenyewe ni vizuri ujiulize, dhamani yangu hasa mimi ni gani? So that basi tuseme tutaangalia viashiria tatu. Tuseme ujiulize kuwa talanta zangu ama vipaji, mimi nalipwa kamili na vipaji yangu, because it is very possible kuwa wewe apart from zile makaratasi ama zile shahada uko nazo, pia uko na zile vipaji ambazo pia ungelipwa lakini hujazijua na hulipwi. Yes.
Mtu anaweza vipi kujitathmini na kujua thamani yake?
Vizuri. Ni vizuri uangalie ya kwanza masomo yako. Umefanya kazi kwa miaka ngapi? Na pia ujiulize pia vipaji vyangu navijua na nimevitumia vya kutosha so that watu wanaona na wananilipa kwa hizo. Na pia uangalie ni nini naleta katika kampuni. Kuna watu ambao wanaleta networks behind them, na wakizileta kwa kampuni wanalipwa sio tu kwa the papers wako nazo, sio tu kwa the talents wako nazo, lakini kile wanaleta kwa kampuni. Sasa kama hujui hizo zote, kuwa utalipwa kiwango ndogo kuliko wewe mwenyewe dhamani yako.
Kwa kiufupi zaidi, uniambie labda iwapo mtu amepewa mshahara mdogo.
Yes.
Unaona umepewa mdogo, labda utafanya vipi ili uhakikishe kwamba uko katika ile kiwango ambacho unastahiki kupewa kulingana na thamani jinsi ulivyojipa?
Yes. Okay. Sasa wakati mwingine huwa mtu anapatiwa nafasi katika interview ili ajizungumzie ama aseme yeye dhamani yake ni gani. Wengine huwa wanashindwa katika interview kusema hasa dhamani yako ni gani.
Naam.
So ni vizuri pia uweze kujitrain kuwa you're able to communicate effectively dhamani yako. Na pia apart from that ni vizuri pia kuangalia unalenga kufikia kiwango gani.
Kwa hayo nafika mwisho wa Mitikasi leo. Inshallah Mungu akiridhia hiyo kesho.